Kwenye video hii ninakufundisha step by step namna ya kufanya top down analysis. Top down analysis ni most powerful process kwenye technical analysis. Kwa hiyo pay attention uweze kupata full concept kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, ndio mara ya kwanza umekutana na this video. Kwa majina naitwa Amri Salim Mkwizu, ni financial market trader for more than half a decade sasa. Nimekuwa nikitrade profitably and consistently for 4 years na nikifundisha wengine namna ya kutrade for 3 years. Kitu cha kwanza tumesema kwamba top down analysis ni most powerful technical analysis process ambayo lazima mtu uifanye. Bado kuna mtu mwingine anaweza anajiuliza hii top down analysis ni kitu gani? Top down analysis hii ni namna ya kufanya uchambuzi wa masoko ya kifedha ambapo mtu anaweza kuangalia higher time frames, unakuwa una narrow down kuelekea kwenye low time frame kupata picha moja, kupata direction ambayo ndio utaenda kufanya trading, ndio utaenda kufanya execution. Namna ambavyo utaangalia kuanzia time frame ya miezi mpaka kwenye time frame za chini kabisa, labda za masaa au za madakika, then uweze kuona currency pair fulani inaelekea kwenye direction ipi, inaenda juu, inashuka chini, kama inaenda juu juu mpaka wapi, kama inashuka chini pia chini mpaka wapi. Kwa hiyo lakini pia before hatujaenda deep na kuangalia kwamba hizi top down analysis zinafanyika vipi na tekniki gani uweze kuzitumia ili upate highest results possible kwenye top down analysis, ni lazima mtu uweze kujua kwamba kuna umuhimu kiasi gani wa kufanya top down analysis, kwa sababu usipojua umuhimu itakuwa ni ngumu wewe kuweza kuingia all in kuelewa hizi top down analysis na kuweza kuona zinafanyika vipi. Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba tunafanya top down analysis ku avoid directional bias. Tunafanya top down analysis ku avoid directional confusion. Sasa hapa ni pale ambapo ingekuwa mtu hauangalii from higher time frame to low time frame. Let's say unaangalia time frame moja au time frame mbili. Kitakachotokea ni nini? Ni kwamba unaweza ukaona market ina trend, let's say bullish, ukahisi market ndio iko bullish moja kwa moja, kumbe ni bullish kwenye hiyo time frame tu. Ukienda kwenye time frame nyingine, market ina picha nyingine ambayo ni tofauti kabisa. Na hapa let me show you a very simple example. Kwa mfano, ingekuwa mtu unaangalia this chart ambayo ni Euro USD chart, unaangalia hii trend hapa, na sehemu pekee ambapo unaangalia ni kwenye hii 4 hour time frame. Ni lazima utaweza kujua kwamba 4 hour time frame tuko bullish, Euro USD moja kwa moja tunaelekea bullish, na utajiwekea limitation kwamba mimi kitu ambacho nakitafuta peke yake ni bullish opportunity, kwa sababu hamna kitu kingine ambacho unaweza kukiobserve hapa. Utakuwa unaona kwamba market inatengeneza consistently series of more highs na ina kila sign ya bullish indication. Kwa hiyo ni lazima utasema hivyo, lakini ukahama tu time frame ukaenda let's say kwenye time frame ya juu, labda weekly time frame, monthly time frame, utakutana na kitu cha tofauti kabisa. Utakutana na kwamba okay, kumbe direction sio bullish, ile bullish ni very small part of this price action. Utaona kabisa kwamba kulikuwa kuna sehemu hapa ilikuwa ndio starting of trend, tukaja tukapata hapa lower low, tumekuja tumepata hapa lower high na tumekuja tumepata lower low. Kwa hiyo entire this movement ambayo tuko nayo ni kutengeneza tu lower high, and tunatengeneza hii lower high just by this very simple correction hapa hivi ambayo tunaiona, na baada ya hapo still tutaendelea kupata creation of lower lows. Kwa hiyo mtu unaweza kuona hiyo kwenye time frame nyingine, ukawa una narrow down, umetokea kwenye time frame kubwa zaidi, utakuwa unaona more nice picture. Utakuwa unaona sasa kwamba okay, kwenye this bigger time frame tuna movement kubwa, tumekuwa tukitoka hapa kwa lower low tukaja hapa kwa lower high, tumekuja hapa kwa lower low tukaja hapa kwa lower high, tumekuja hapa kwa lower low, this is lower high, na then tumepata this impulse kutengeneza lower low. Kwa hiyo unajua kwamba hii ni correction na tutaendelea kutengeneza series of more lows. Hiyo inakuwa ni very simple, lakini kwenye time frame ndogo ungefanya general conclusion kwamba tuko bullish, lakini kumbe price iko bearish. Na kibaya zaidi cha kufanya general conclusion kwenye time frame ndogo ni kwamba unakuta tumefika kwenye areas of concentration ambayo tuna expect price iweze kureverse areas kama hizi.
Alafu wewe bado unatafuta bullish position kwa sababu umekuwa ukiconcentrate na kitu kinachoonekana kwenye time frame za chini kwenye hii correction hapa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni mbaya sana sana sana, inakuwa ni mbaya sana. Unajikuta unatake a lot of unnecessary risk. Umefika kwenye zile high time frame levels ambako ndio price itakiwa reverse moja kwa moja kwenda kwenye direction nyingine, lakini bado wewe unaangalia kuendelea na trend, na kwa sababu unaangalia kwenye time frame moja. Ukija kwa mfano kwenye ile 4 hour yetu, ni ngumu sana kujua kwamba kuna kitu huko nyuma sana miaka iliyopita kinakuja kuwa tested. Unajikuta wewe una focus tu na bullish, unatafuta bullish opportunity. Price ikifika kwenye sehemu kama hizi unakuwa una mark for bullish, hata kama utapata loss unaendelea kuamini for bullish. Unajikuta unapata bullish trade 3, 4, 5, 6 ambayo ni hasara, mpaka uje kugundua kwamba tumebadilisha trend, unakuta inakuwa ni muda mrefu sana. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho ni lazima uweze kutake consideration. Hauwezi ukawa profitable trader kabla haujajua namna sahihi ya kufanya top down analysis. Hilo swala haliwezekani kabisa. Kwa hiyo hii ni moja ya kwa nini tunafanya top down analysis, kwa nini kujua kufanya top down analysis haiwezi kuepukika kwa trader. Lazima tuweze kuavoid direction confusion, kwamba nikiona hii trend hapa nisijue tu kwamba hapa tunaelekea kwenye sehemu gani kwenye hii time frame, bali niweze kujua kwenye time frame hii kuna kitu hiki. For that perspection, price itamove kutoka hapa mpaka hapa, then itakuja hapa mpaka hapa. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Lakini pia kitu kingine, tunafanya top down analysis kwa lengo la kuongeza accuracy. Ukisikia IntelligenceFX tunasema trading in simplicity, accuracy and consistency. Ile accuracy more than 50% inapatikana hapo kwenye kujua namna ya kufanya top down analysis vizuri. Na hiyo ndio sababu even tukija kwenye upande wa IntelligenceFX Advanced Technical Course, topic zote ziko na video moja tu, ila tukija kwenye topic ya top down analysis tumeweka video nyingi. Hiyo ni kwa sababu tunajua accuracy kubwa sana inakuwa attained kwa kujua tu namna ya kufanya top down analysis vizuri. Sasa tukija kwenye swala la kuongeza accuracy, hapa kuna vitu vingi sana, lakini vitu ambavyo ni main ni kwamba tunaongeza accuracy kwa kuwa na levels tofauti tofauti from time frame tofauti tofauti, ambazo hizo level zinatupa strong message, na pia tunakuwa na time frame tofauti tofauti ambazo tunazitumia katika njia tofauti tofauti. Ninayo kuonyesha hapa time frame zipi tunazitumia katika njia gani. Lakini pia kitu kingine ambacho kinafanya tuongeze accuracy sana ni kwamba tunajua level zipi na level zipi ni level sahihi za kufanya maamuzi, kwa sababu tunaangalia kutokea kwenye high time frame kuelekea kwenye low time frame. Nikisema hivyo namaanisha kwamba unaweza kukuta kwenye low time frame tuko na bearish move, tumepata lower low, tukapata lower high, tukapata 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 low, tukapata high, then tukapata low. Hii ni hapo kwenye low time frame. Kwa hiyo kwenye hii situation kinachotokea ni kwamba on all these levels mtu unakuwa unatafuta reason au unapata reason za kuingia kwenye trade depending na methodology ambayo unaitumia kutafuta trades, depending na methodology ambayo unaitumia kutafuta mwisho wa retracement zako. Lakini pia ikiwa kwenye level kama hapa ambapo unaona wakati tunatengeneza lower low tulipata lower high, tukatengeneza lower low tukapata lower high, tukatengeneza lower low tukapata lower high, tukatengeneza lower low tena tukapata lower high, tukatengeneza lower low tukapata lower high, then sasa hivi tumetengeneza lower low. Moja kwa moja utafikiria kwamba kinachofuata hapa ni kutengeneza lower high then tutengeneze tena lower low. Hicho ni kitu ambacho mtu utakifikiria. Na kama unakuwa unaangalia kwenye time frame moja tu hii ambayo tupo nayo hapa, utakuwa hauna any other option. Lakini kama unafanya top down analysis, umeanza kwenye time frame za juu, kuna wakati unakuwa unajua kabisa kwamba kwa hii level ambayo price imekuja ku reverse hapa, basi hatuwezi ku respect any of these levels, kiasi kwamba tutaenda kutesti kwenye level nyingine somewhere, then ndio tutakuja kuendelea kutengeneza series of more lows. Nikisema hivyo nakuwa namaanisha kwamba all these retracements ambazo zinatokea, Kwamba hii correction ya kutoka hapa mpaka hapa, correction ya kutoka hapa mpaka hapa, hii ya hapa mpaka hapa, ya hapa mpaka hapa, hazitokei for no reason, zinakuwa zina sababu kwa nini zinatokea, na hizo sababu tunazipata vizuri sana kwenye previous trend. Nikisema previous trend namaanisha kwamba kama hii ni downtrend, tunajua kwamba trend haikuwa downtrend forever, kwa kuna previous trend huku. Kwa hiyo hii previous trend kuna namna tunafanya ya kuweza kujua kwamba okay, tumeanzisha trend mpya, na hii trend mpya kwa kuwa market haimove in a straight move, itakuwa ina series ya lower lows pamoja na lower highs, na lower lows exactly zitaanzia hapa zikiwa zinaishia hapa, zitakuwa zinaanzia hapa, zitakuwa zinaishia hapa, zikianzia hapa zinaishia hapa. Hicho kitu ambacho utakuwa unakijua. Kwa hiyo sasa utakuwa unaweza kupredict kwamba how big ya retracement itakuwa depending na level ambayo retracement imetoka, kwa sababu let's say retracement imetoka in just a random level ambayo haieleweki, ambayo sio strong, haina diminution, haina break ya structure, haina trend trading, haina price reaction, haina chochote. Kitakachotokea hapa ni kwamba tutapata tu a very small retracement na price inaenda kwenye direction yake, lakini ikatokea price imetoka ku retrace kwenye sehemu ambapo ni higher time frame diminution, tunakuwa tunajua kabisa kwamba hakuna price hapa katikati itaweza kuhold na tuweze kuendelea kupata reversal. What happened? Ndio inatokea kwamba tunapata series of break za structures, kwamba tuna break structure hii hapa ambayo iko hapa, tuna break structure hii hapa, alafu tunaenda kwenye level ambayo ni most strongest level na ndo tunapata continuation. Kwa hiyo mtu unabakia kujiuliza kwamba kwa nini mimi nilikuwa na trade hapa nimekuwa stopped out, hapa nimekuwa stopped out, price imeenda ku reverse just in a random level, alafu tumeendelea na bearish move. Ni kwa sababu sehemu ambayo price ilitoka we haukuweza kupaona, na sababu kubwa kwa nini haukuweza kupaona ni kwa sababu hauwezi kufanya top down analysis in a perfect way. Ngoja nikuonyeshe hapa mfano ambao ni rahisi ambao utafanya uweze kunielewa kitu ambacho ninakiongea practically. Kwa mfano kama hapo ukiangalia this price action, kuna sehemu kadhaa price imeweza kubreak. Ukiangalia price ili break hapa, nikiwa nasema hivyo namaanisha kwamba tulikuwa kwenye downtrend. Ngoja ni zoom uweze kuona in a very clear way. Tulikuwa kwenye downtrend hapa ambapo tulipata lower low, tukapata lower high, tukapata lower low, tukapata lower high, tukapata lower low, tukapata correction kutupa lower high, then tukapata lower low, tukapata lower high, tukapata lower low, tukapata lower high, then tukapata lower low, lower high, lower low, lower high, then tukapata lower low. On this case mtu utakuwa una expect kwamba tuweze kupata test kwenye hii sehemu hapa, then tuweze kuendelea kutengeneza series of more lows. Na kitu kingine, baada ya kufika kwenye haya maeneo, price itakupa kila sababu ya kupata confirmation. Tena kama unafanya low time frame confirmation 5 minutes, 10 minutes, 4, even 15 minutes, utaenda huko na utakutana na confirmations ambazo unaziangalia. Ukikutana na hizo confirmation utatake trade na utashangaa kwamba price inaendelea kutengeneza series of more highs. Probably huku kote wakati price ina retrace, strategy yako haikukuwezesha kupata nice opportunities kiasi kwamba utakuwa unajiuliza kwamba mbona naona direction imedevelop vizuri kabisa, ila mimi nikiingia tu ndo market ina reverse au soko linaniangalia. Lakini kumbe soko halikuangalii, ni wewe tu haujui namna proper ya kufanya technical analysis na specifically haufanyi vizuri your top down analysis. Kwa hiyo kujua kufanya top down analysis hapa sasa tunakuja na very big advantage. Utakuwa unajua kabisa kwamba hii price level tuliokuwepo hapa ni price level gani kwenye time frames zingine, kwenye higher time frames ambazo ni very strong compared na this low time frame. Utakuwa unajua tupo kwenye maeneo gani. Kwa mfano kama hapa ukiangalia tuli break hii level hapa, lakini tuli break pia hii level hapa na tukaja tukai break tena kwa mara nyingine. Ukiangalia hata ilivyokuja ku break hapa ni kama vile tulipata this bearish candle ya kukufanya ufikirie kabisa kwamba this is the right opportunity for bearish move, ila ukiingia tu hapo ndo price ina reverse. Ukiangalia price ilikuja hapa ikafanya the same, tukaanza kupata retracement kidogo, alafu price ikaendelea kwenda bullish. Tukafika hapa tena Tukafanya retracement kidogo, price ikaendelea kwenda bullish, lakini price ikaenda tena kwenye eneo lingine la juu yake hapa, tukapata retracement kidogo, tukaendelea tena kwenda bullish, alafu ndio ikaja ikatest kwenye same price level, ikaenda bearish moja kwa moja. Sasa mtu kama haujui top down analysis, hauwezi kuangalia kwenye time frame gani niangalie kitu gani ili niweze kupata matokeo chanya. Utabakia kuanza kujiuliza kwamba hivi nitajuaje sasa kwamba hizi levels, level ipi ni strong, level ipi ni weak? Sababu ukiangalia tu candlestick, labda hapa kulikuwa na very big move, sellers wameingia wengi na nini, utaona very big move ambazo ni nyingi sana, lakini hazitakusaidia kitu. Kwa hiyo the only solution ni kufanya top down analysis in perfect way. Kwa mfano kama hapa, ngoja nikuonyeshe vitu gani vilikuwa vinatokea na kwa nini, na uone kabisa kwamba ni namna gani hivi vitu usingeweza kabisa kuvipata kwa kuangalia a single time frame, usingeweza kabisa kuvipata kwa kuangalia a single time frame. Correction yetu ambayo tumeipata ni hii hapa. Ukiangalia this correction, twende tu kwenye time frame moja baada ya nyingine. Ukija kwenye 6 hours hapa, ukiangalia hapo unaona kabisa kwamba kuna some levels zinapungua ambazo price ilikuja kutesti, lakini ngoja nitoe na hizi other illustration uweze kuona very clear price action, uweze kuona hapo. Ukiangalia hapa unaona kabisa kwamba okay, tumepata movement ya kutoka hapa mpaka hapa hivi, movement ambayo kuna structure nyingi zimevunjwa bado, lakini unaenda kwenye 9 hours unakutana na kitu the same kwamba kuna structure kadhaa zimevunjwa, tukaenda tukafika kwenye certain price level. Then 12 hours kitu ni the same, utaona kabisa kwamba kuna structure kadhaa zimevunjwa, tukaenda kwenye a certain price level. Ila tukija hapa kwenye daily time frame still pia tunaona kitu ambacho ni the same. Sasa hapa kwenye daily time frame ndio unaweza kuona kwamba noises zimekuwa minimized kwa kiasi gani, kiasi kikubwa sana, kwa sababu hapa tumebaki na structure mbili tu. Kwa hiyo hata kama ni choices tulikopo nazo ni very small choices zimebaki. Hapo ulikuwa na structure hii na hapo ulikuwa na structure hii, ndio hizo tu zimebaki. Kwenye video ya namna ya kufilter losing trades nimeelezea vizuri kabisa kwamba lazima mtu utakuwa unajua au lazima mtu angalie price imetoka wapi. Kulingana na price ilipotoka ndio utajua utrade wapi. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa sio tu sehemu ambapo price imetoka kwa upande wa higher time frame, lakini hata hapa tumeform a diminution, then tumeform price reactions ambazo ziko mbili kabisa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni very clean indication kwamba price iko in a very strong bullish move. Price imetoka kutest sehemu ambayo ni very powerful hata kabla hatujafika kwenye higher time frame. Hicho kitu mtu anakuwa ushakijua kiasi kwamba sasa the first option inakuwa sio kutrade kwenye the next structure ambayo utakutana nayo. Unaanza kuangalia structure ya pili na ya tatu kutokea kwenye structure ambayo upo hapo. Structure ya pili inakuwa ni more high probability. Kwa kama hapa direct tunge cancel hii, tulikuwa tunajua sasa kwamba tuna diminution, tunapata a reason for a bullish move. Kwa hiyo hatuwezi kutafuta selling opportunity hapa. Sasa kama tuna price reaction, hatuwezi kutafuta selling opportunity hapa. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa umesha filter hii loss ambayo just a random trader angeichukua. The next structure nayo ni more powerful structure kwa sababu ina diminution. For bullish tulipata a reason as a diminution, lakini tena tunaenda tunapata the next structure the diminution for bearish. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni structure ambayo tunaiangalia zaidi. Kwa hiyo tutamark just 50% of the candle hapo, tukiwa tunajua sasa kwamba this is the exactly level ambayo itakuwa ni mwisho wa correction yetu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba tunapozidi kwenda kwenye time frame za juu tunazidi kuona vitu vingi zaidi, na mojawapo ya kitu ambacho tutakiona hapa kwenye hizi time frame za juu, tutaona kwamba price imetoka sehemu gani exactly. Sasa mimi nikiangalia hivi, kwa sababu tayari chart naziangalia kila siku, naangalia vitu the same, naweza kuona tu from hapa 3 days time frame kwamba kitu gani kwa kinaendelea even before ku open higher time frame, lakini kwa sababu najua probably hujafika kwenye hiyo level, ngoja nikuonyeshe from the higher time frame. Nikisema hivyo namaanisha kwamba ukikaa muda mrefu kwenye chart utakuwa unaangalia daily, hata kama haujaona weekly, unajua kabisa kwamba with this daily structure weekly iko vipi.
With this 4 hour structure monthly itakuwa iko vipi, unakuwa unajua. Kwa hiyo kama hapa actually tumeona kabisa kwamba price ilikuwa na move ya kuja kutest this price reaction, kwamba retracement yetu ambayo tunaitizamia imetokea kwenye sehemu ya price reaction. Kwa hiyo this is very strong retracement kiasi kwamba haiwezi kuwa holded na level ya 4 hour, haiwezi kuwa holded na level ya 2 hour. Ukiwa una trade kwenye hizo levels on this case, utakuwa unajiongopea tu na utakuwa unakusanya a lot of losses, inakuwa hivyo. Lakini tukiendelea kwenda kwenye time frame za juu zaidi, tunakutana hapa na hii break of structure. Of course it is not a common one, lakini this is one of the very nice case scenario ambayo tunakutana nayo mara nyingi. Tukienda kwenye time frame ya juu zaidi, monthly time frame, hapa tunakuta kabisa kwamba tuna level of diminution. Level of diminution ikiwa kwenye sehemu kama hii, tunaonyesha kwamba this is the most strongest level of diminution ambayo ipo kwenye trend ambayo ni opposite direction of the market. Kwa hiyo lazima iwe tested tena, ikiwezekana zaidi ya mara moja, ili iweze kuvunja. Hata ukiangalia ilikuwa tested mara ya kwanza na imekuja kuwa tested mara ya pili, na for the fact tumeona kwamba ilikuwa tested before tujafika kwenye our level of concentration za kusell, that is very big advantage ambayo unakuwa umeipata kwenye hii chart, kwa sababu charts nyingine hazitokuonyesha this indication in clear way kama hivi. Kwa hiyo hivyo kwa kama hapo mtu unajua kabisa kwamba tumetoka kwenye level of diminution kutest, this is a strong level, au tumefika kwenye level of diminution, au kama uliandaa na zako from weekend umeshafanya very nice preparation, kwa hiyo kabisa kwamba unakuwa unajua kabisa kwamba tuna monthly diminution ya bullish, lakini general trend tunaiona hapa ni bearish, na general trend imetoka kutest trend trading level. Kwa hiyo kama general trend imetoka kutest trend trading level huku juu, lakini tuna sehemu tuna monthly diminution, na tunajua monthly diminution ni very strong diminution in a way kwamba haiwezi kuwa imepitwa tu kama vile hamna kitu. Tunajua hapo tutapata a very big retracement ya low time frame, na hii retracement itakuwa holded na level pia za higher time frame. Ukiwa unajua sitochukua level ya 1 hour, level ya 2 hour unless iwe pia hii level iko kwenye higher time frame. Kwa hiyo hicho tu kitu kimoja kitakufanya utaweza kujua ni level ipi ni focus nayo, utaweza kujua ni level zipi ni zifiti. Lakini ingekuwa tu hapa unaangalia 4 hour time frame, ingekuwa ni ngumu sana. Ingekuwa unaangalia tu labda that monthly time frame, ingekuwa pia ni ngumu kupata hapa mwisho wa correction ambayo tumeipatia kwenye daily time frame, ingekuwa ni very very tough kufahamu. Kwa hiyo that is the very big advantage, na kwa nini tunafanya top down analysis, kwa nini huwezi kuwa profitable bila kujua namna sahihi ya kufanya top down analysis. Na sababu ya tatu main kwa nini lazima mtu jue kufanya top down analysis ni ili uweze kuoptimize vizuri, ni ili mtu uweze kuoptimize vizuri trade entries na exit points. Hiyo ni very very important. Kwa kuangalia time frame moja tu, kwa kuto kuangalia from higher time frame to low time frame, itakuwa ni very tough kuweza kujua entry point exactly na kuweza kujua exit point exactly. Nikiwa nasema hivyo namaanisha kwamba leo tuna downtrend, then tumepata labda lower low, tumepata lower high, tukapata lower low, then labda kwenye hii level hapa kuna diminution au tuna price reaction. Kwa hiyo price imekuja kutest hapa kwenye price reaction, then tuna expect kupata bearish move. Sasa let's assume umechukua trade yako hapa na trade ikawa successful, tukapata lower low, tukapata lower high, tukapata lower low. Ni ngumu sana wewe kuweza kujua kwamba wapi uchukue profit, otherwise ufanye tu emotional decisions kwamba price imeenda kwenye direction yangu, kwa hiyo ngoja nifunge hizi profit. Lakini bila hivyo ni lazima uweze kuangalia time frame nyingine na uweze kujua kabisa kwamba kwenye time frame hii, kutokana na sababu hizi, nitakuwa naangalia take profit point zangu. Hiyo ni muhimu sana. Lakini pia tukija kwenye the most important part ambayo inachanganya watu wengi sana kwenye trading ni swala la entry points. Unakuta mtu ana uwezo wa kufanya multi time frame analysis kiasi kwamba akapata directional bias, ila sehemu sahihi ya kuchukua entry ambayo itampa stop loss ya pips 5, 4, 10, 20 ili aweze ku raise capital faster. Hii nitaongelea kwenye topic nyingine. Ili mtu aweze ku raise capital faster, inakuwa ni ngumu sana mtu kuweza kupata hizi stop loss ndogo tu kama hajui kufanya Top down analysis. Na nikisema hivyo namaanisha kwamba tunakuwa tuna levels ambazo ni level of concentration tunazipata kwenye time frame fulani. Let's say tumepata lower low, tukapata labda correction ya kutupa lower high, then tukapata internal structure, tukapata lower low. Kwenye situation kama hii tunajua kabisa kwamba tutakuja kutafuta trade yetu on this level, labda tuna break of structure, tuna diminution au tuna kitu fulani. Nataja hivi vitu ambavyo ni common, najua unavifahamu, kuliko naweza kutajia terminologies na vitu ambavyo tunatumia kwenye community ambavyo hautofahamu kitu, itakuwa sio msaada. Ndio maana nataja vitu ambavyo ni very common na ambavyo wewe utavifahamu hata kama haupo kwenye community yetu. Kwa kwenye this case price, let's say hii ni weekly time frame, tutakuwa tunaonyesha kwamba on this weekly time frame price ikija kufika kwenye hii sehemu hapa, hatutakiwi kupata any candle closure above ili tuweze kuendelea na downtrend, ili tuweze kupata possibility za kutengeneza lower lows. Kwa hiyo sasa what's happened hapa ni kwamba kwenye weekly time frame tunaweza tusipate movement ya kutengeneza a new high ya kutupa candle closure above. Candle inaweza isi close above, lakini kile ambacho kinaweza kutokea ni kwamba price inaweza kuleta some reactions hapa au just normal wicks kama hivi tu unazikuta zipo. Na hizi reaction, kwa kuwa hii ni weekly time frame au any other higher time frame, utakuta hii reaction peke yake ina pips 200, pips 300, hata zaidi, inategemea tu na kwamba pair ni exotic kiasi gani. Ukikuta hivi wicks vina price 200, actually hauwezi tu price ikafika hapa then ikafika hapa kwenye hii level then wewe ukaanza kuexecute trade zako, utajikuta unapata a lot of losses, utajikuta una hold trades kwa muda mrefu sana, na hizo namaanisha una hold losing trades, sio winning trade. Ingekuwa ni winning trades ingekuwa hamna tatizo. Kwa hiyo sasa kufanya top down analysis kutakuwezesha kuweza kujua kwamba tuna hii level ambayo ni high time frame level, hatutakiwi tupate candle closure above, ila kwenye low time frames price inaweza ikafika kwenye haya maeneo hapa, ikaweza kufika kwenye haya maeneo yangu ya higher time frame na tukapata price action above, kwa sababu kila time frame iko na aina yake ya market kumove. Tukapata a lot of candle closure above, ila at the end of the day tukaendelea na bearish move. At the end of the day tukaendelea na bearish move. Hiyo mtu unakuwa unajua kabisa. Kwa hiyo kama unajua hiyo from the top down analysis, utakuwa unajua kwamba namna gani na kitu gani niangalie kwenye hii price action baada ya kufika kwenye high time frame level yangu, ili cha kwanza niweze kupata the best entries, na cha pili niweze kuavoid market traps, niweze kuavoid zile psychological price action. Sio tu umetokea break ya structure, wewe tayari upo ndani, price inakutoa inakupa break ya structure nyingine, upo ndani, price inakutoa, then ndo tunapata this bigger move. Kwa lazima mtu unajua kabisa kwamba tufanya top down analysis, tapata high time frame levels, nita expect kwenye low time frame a lot of candles cross above, lakini nitakuwa naangalia specific kitu fulani ili niweze kutake trade zangu, kitu ambacho kitakufanya uweze kuwa na very nice entries. Step ya muhimu kwenye kumaster top down analysis ni kujua namna ya kudeal na time frames, na hapa ni kwamba tuna time frame main mbili, high time frame na low time frame, lakini pia unaweza kuongeza kuzicategorize mpaka kuwa aina za time frame tatu, ambapo utakuwa na high time frame, utakuwa na medium time frame na utakuwa na low time frame. Na hapa high time frame itakuwa kwa ajili ya directional bias, kuweza kujua long term price inaelekea wapi. Huko unaenda kwenye 12 month, 6 month, 3 month, unaweza kujua long term direction ni wapi hasa. Hii itaweza kuonyesha levels ambazo a lot of retail traders wanazipuuzia, sababu watu wengi wanaanzia tu hapo kwenye monthly time frame. Lakini medium time frame itakuwa ni kwa ajili ya kufanya setup formation, uweze kujua sasa kwamba levels zipi na zipi nitakuwa nazitizamia kuchukua counter trend, nitakuwa nazitizamia kuchukua main trend trades. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho utakuwa unakiangalia kwenye medium time frame, lakini pia utakuwa na low time frame kwa ajili ya kuangalia entry models zako.
Utakuwa unajua kwamba kwenye level zangu za medium time frame nikipata kitu moja, mbili, tatu, hizi entry models of course lazima mtu uwe nazo in written form kabisa na katika namna ya michoro. Huwa unajua sasa kwamba hiki ambacho nimekiona hapa kwenye chati, kwenye trading plan yangu ni hiki. Uwe na hiyo listi, itakuwa kwako ni rahisi sana kuweza kufuatilia na kumaster entry models zako kwa ukaribu. Lakini pia kitu cha muhimu sana ukifahamu ni kwamba hizi time frame zote kuanzia high time frame mpaka low time frame, na hata ukiwa na medium time frame, ni kwamba zinashabihiana. Hizi low time frame ndo zina compile kuform higher time frame, kumaanisha kwamba vitu vidogo vidogo kwenye low time frame vinaunganika kuform higher time frame. Nikiwa anasema hivyo kwa maana nyingine rahisi zaidi ni kwamba financial market charts ni kama puzzle ambayo inatakiwa kufill spaces ili iweze kuleta maana. Kwa hiyo candlestick moja ni just one piece of information. Itatokea candlestick nyingine itakuwa ni one piece of information, then utaunganisha series of candlestick kupata puzzle ambayo ina nafasi ndogo tu ambayo haijajazwa. Kwa hiyo utatumia hizi informations zilizokuwepo kwenye puzzle za nyuma ili kuweza kujaza hii small puzzle ambayo unaitizamia. Nimesema small puzzle nikimaanisha kwamba hauhitaji kupredict market direction ya miaka 10 ijayo ndio uwe profitable. Unaweza kupredict market direction ya just the next day. Unaweza kupredict market direction just the next 3 days, just the next week, just the next month, na ukawa very very profitable. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Na what's happened ni kwamba patterns, charts, structures, levels ambazo zipo kwenye high time frame, kwenye low time frame pia zipo, ni just different shapes. Kila ambacho nakiona kwenye time frame za juu chini kipo, kila ambacho nakiona kwenye time frame za chini juu kipo. Maumbo tu yanafanya uone vitu katika namna tofauti, na huu tofauti wa maumbo ni kwa sababu moja tu kwamba time frame, let's say unaangalia monthly time frame, candlestick moja itakuwa ni just a piece of information hivi. Kwa hiyo kama ni piece of information hivi, ukienda kwenye low time frame utakuta sio piece of information hivi. One month candle, ukienda kwenye weekly time frame utakuta ni candle nne za weekly. Kama ni candle nne za weekly, maana yake ni kwamba ni piece of information ambayo imeletwa na candle nne. Lazima umbo liwe tofauti. Ukienda kwenye daily time frame utakuta ile monthly candle moja ambayo ilikupa a piece of information moja tu, utakuta ni piece of information 20. Kwa hiyo lazima umbo liwe tofauti. Hiyo ndo nayomaanisha hapa. Lakini kitu kingine cha muhimu ni kwamba kwa nini tunakiita time frame relevance, inatakiwa tuangalie hizi time frame logically. Sio mtu una move from daily time frame moja kwa moja 2 hour time frame, 4 hour time frame. Lazima uangalie in very logical way, kwa sababu ukitoka kwenye weekly time frame ukaenda 4 hour time frame, kuna piece of informations nyingi sana unakuwa unazimiss hapa katikati, na sio kuzimiss tu hapa katikati, lakini pia kinachotokea ni kwamba market tukisema low time frame zina compile kuform higher time frame, sio tu kwamba inakuwa compiled ghafla higher time frame imetokea. Hapana, ni kwamba kuna namna 4 hour itajicompile kuform 9 hours, 9 hours itajicompile kuform daily, daily itajicompile kuform 3 days, 3 days itajicompile kuform weekly. Inakuwa kwenye series hiyo, sio kwamba 4 hour candle mbili tushapata weekly. Hapana. Kwa hiyo ni vyema kuweza kujua 4 hour ili compile katika masaa labda 12 ya siku ikaform kitu gani, 1 hour ili compile katika masaa 6 ya siku ikaform kitu gani. Na hichi ni kitu ambacho retail traders wengi wana miss, na ni kitu ambacho mimi kilinifanya nikaweza kuwa profitable mapema sana kwa kuwa na hii advantage ya kujua time frame tofauti tofauti na kupata information extra. Kuna level fulani price inaenda ku reverse. Mtu ambaye anaangalia tu 15 minutes, 30 minutes, 1 hour, 4 hour daily hawezi kuona. Unakuta sehemu ambayo price ime reverse ni sehemu ya 45 minutes time frame, ni sehemu ya 3 hours time frame, ni sehemu ya 6 hours time frame, hauwezi kuona. Kwa hiyo hicho ni cha muhimu. Na hata hapo kwenye time frame relevance unakuta mtu anaanzia kufanya analysis weekly au monthly. Ukimuuliza ni kwa nini, ni kwa sababu tu mentor fulani ndo alinifundisha hivyo, ni kwa sababu mimi nimesha meza niko hivyo. Okay, Kama unasema monthly time frame ni strong, na hiyo ndio sababu umekuja kuangalia monthly picture, hiyo ndio sababu unataka kupata information ambayo ni very powerful information. Kama unafikiria hivyo, what about 2 month time frame? What about 3 month time frame? What about 6 month time frame? Hauoni kama zitakuwa ni strong zaidi na zitakupa picha nzuri zaidi kwenye market? Lakini kutokana na kutoelewa the concept of time frame relevance, mtu unatoka tu from nowhere bila any logical reason, unaanzia monthly. Hapa mimi ndio ukomo wangu wa kuangalia vitu nataka uwe. Ukitoka monthly, hamna kuangalia 2 weeks uone kwamba price structures zinabadilika taratibu kwenda kwenye kitu gani before zijafika kwenye kitu gani, ili uweze kuona kwa ukaribu. Unakuta kuna gap kubwa sana la mabadiliko ya price, mabadiliko ya structure, mabadiliko ya pattern ambalo unashindwa kulifill, au inakuchukua miaka 4 5 uweze kufill hilo gap, kwamba uweze kujua nikitoka kwenye weekly nikaenda kwenye daily, hili gap hapa katikati structure lazima itabadilika kuwa hivi. Kumbe mtu unaweza tu kuangalia 3 days iko vipi, ukaweza kufill hilo gap by your own eyes na kuweza kupata matokeo ambayo ni chanya. Na kwa kuwa naamini kabisa kwamba the best way ya kujifunza kitu ni kwa kuona mtu mwingine ambaye anafanya hicho kitu katika ubora akikifanya kitu hicho. Of course, hii ndio sababu kwenye IntelligenceFX course, baada ya kujifunza namna ya kufanya top down analysis, nikaamua kurecord series za video nyingine nyingi nikifanya top down analysis mbalimbali ili uweze kupata the full concept. Lakini pia hii ndio mojawapo ya sababu kwa nini tunaamini ili mtu aweze kupata experience na accuracy ya mapema kwenye market ni lazima ajifunze kufanya top down analysis, sio kwa siku moja tu kwa kuangalia video kama hivi, bali kujifunza kila siku. Na that is the reason tukaweka live trading analysis, kwamba ili uwe baada ya kujifunza kila siku unakuja unaona kwamba Amri Ssali anafanya analysis zake katika namna hii. Unakuja kuangalia kwamba this week, this day, Amri Ssali amekuwa akiangalia market from higher time frame to low time frame katika mfumo huu, kitu kimoja baada ya kingine, step by step inakuwa hivyo. Na hii ni mojawapo ya siri kwa nini IntelligenceFX members walikuwa wakiperform vizuri in very short period of time, sababu wanaweza kufill gap la muda from just learning things mpaka kuweza kufanya vitu wao wenyewe profitably. Hapa tufanye top down analysis ya pair moja. Nitafanya as fast as possible ili video isiwe ndefu sana. Nitaelezea zile very basic concepts ambazo hata kama hautumii IntelligenceFX methodology utazipata. Kuna vitu vingine kama tunavyojua mtu kujifunza top down analysis ni mpaka uanze kujifunza vitu vyote about the strategy, about the methodology, ndio uweze kwenda kwenye top down analysis. Sababu top down analysis ni unaunganisha vitu vyote ambavyo unavitumia in just one piece of process. Kwa hiyo hivyo vitu vingine vyote sitovipitia, nitakuwa na deal moja kwa moja na ile process tu peke yake, ambayo mtu unaweza uka extract hizi information nazo kuambia hapa na ukaenda kuzitumia kwenye strategy yako yoyote ile. Hapa tunaanzia kwenye 12 hours time frame tuweze kupata general direction ya market inaelekea wapi. Sasa hii kama unavyoona hapa ni Euro USD 12 month time frame na ni Awanda server. Awanda server candlestick zake ziko vizuri sana kwenye low time frame, lakini higher time frame changamoto yake hana information ya previous years nyingi. Kwa hiyo huwa tuna shift kwenda kwenye other servers ili kuweza kuona higher time frame directional bias iko vipi, then tuweze kurudi kwenye Awanda server na tuweze kuendelea na process yetu. Kwa hiyo tutaenda kwenye server nyingine ambapo tutakuja kwenye server FXCM. Unaweza kuona kabisa difference kwamba server ya Awanda price action iko hii ndogo tu hapa, kiasi kwamba inaweza ikawa ni very tough kujua directional bias ni ipi, na hata mtu anaweza ukahisi maybe this ni correction twende bullish, au unaweza ukawa unahisi kwamba hapa tunapata bearish move, na ukishaanza tu kuleta hisia hapo inakuwa sio trading tena. Inatakiwa kuwe na facts kwamba kutokana na fact 1 2 3 direction ni hii. Kwa hiyo hivyo tukija hapa tunaona kabisa kwamba tulikuwa na higher high tukapata higher low, then tukapata higher high tukapata higher low, Then tukapata higher high, tukapata movement ya kuja kutengeneza higher low. Kwa hiyo hii movement ya kutengeneza higher low hapa tunaona tunajua sasa kwamba tuna expect iweze kufika kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni hii opening of the previous candle, na kwa kuwa hii ni higher time frame pia tuta expect ifike mpaka kwenye 50% of the previous candle before the bullish one. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunajua kabisa kwamba tukienda kule kwenye Awanda server kuna level moja chini natakiwa tuweze kuifikia ndio tuweze kufikiria maamuzi ya kuendelea kwenda bullish. Na hapa nilipokuwa nasema advantage kubwa ya kufanya top down analysis, advantage kubwa ya kuwa na time relevance ambayo ni sahihi. Kwa hiyo hivyo hapa tutakuwa tuna expect kupata movement mpaka hapa na tuweze kuendelea na bullish move. Turudi kwenye server yetu ambayo ni server ya Awanda. Sasa hapa kwenye server ya Awanda tunaona kwamba hapa chini kuna same price level ambayo inatakiwa iwe tested. Hapa tusingeweza kuiona, lakini kwenye kufanya top down analysis, moja kitu cha muhimu sana ni kuangalia previous price action ilifanya kitu gani, ili uweze kujengea ubongo wako kwamba next thing itaenda kuwa ni nini. Kwa hiyo kama hapa tunaona kabisa kwamba tulipata this price diminution na establishment of new trend na ikawa tested again for the second time, na tukapata this correction, na sasa tuko kwenye impulsive move. Kwa hiyo hivyo tuta mark the validations ambapo kama nilivyosema tunaangalia vitu ambavyo ni very common. Ukiangalia hivi unaona information nyingi sana, lakini vitu ambavyo ni very common, hata kama una trade vitu vingine vyovyote utaweza kunielewa. Lakini pia tutaangalia hapo kwamba this recently candle iko bearish. Of course hatuwezi kuconclude na kufanya maamuzi based on this recently candle, sababu unaweza ukaona confirm hapa kwamba recently candle iko bearish na just a few weeks zikatosha kubadili hii recently candle. Kwa hiyo hatuwezi kufikia kufanya maamuzi kwa kutumia hiyo. Lakini tunakuja pia hapa kwenye 6 month time frame, tunaona kabisa kwamba tulikuwa na this lower low, tukapata test of diminution, tukapata lower low, tukapata test of price reaction hapa hapa hivi, then tukapata this internal structure ambayo pia ilikuwa inakuja kutest diminution, tukapata lower low, tukapata test of this inverted diminution hapa hivi, then hii yote ni correction moja, ambapo ukiangalia hii correction ilikuja kutest this level of break of structure and diminution, alafu tukatengeneza lower low, tukapata this price reaction ambayo ilitupa small retracement, lakini baada ya kupata this diminution tukapata pia movement ya kuendelea kutengeneza series of more lows. Kwa hiyo nitamark some very important levels, na ninapozimark nitazimark kwa kutumia different color of these horizontal rays, kwa sababu kama unaona hii nimeweka imekuwa ni more strong, niweze kuidentify kwamba hii ni level ya higher time frame na hii ni level ya low time frame huko mbeleni. Na hata hapa nitamark this diminution. Sasa kama mtu hauangalii 6 month, 12 month information kama hizi, wewe utakuwa haujui kitu gani kinaendelea kwenye time frame za juu, which ni hasara kubwa sana, either ya kujitakia au inayosababishwa tu na kutotaka kujifunza na kutafuta vitu ambavyo ni more deep. Tukija hapa kwenye 3 months time frame, unaona kabisa kwamba tulikuwa na movement ambayo ilikuwa ni straight kuja kutest hii inverted diminution hapo, na ilitest for the first time, kuja kutest for the second time. Na ile level yetu ya higher time frame hapa iko na break of structure, lakini pia na diminution. Kwa hiyo tutamark diminution sababu ni more powerful, ila itakuwa pia tuna expect kupata candle closure below this level ili tupate maamuzi ambayo ni confidently zaidi about the bearish move. Lakini cha zaidi hapa tunaona pia tumeshindwa kupata consistently series of new highs, kwamba tulivyopata this higher high tukapata higher low, tukapata higher high, tukapata higher low, ilitakiwa tupate new high, ila tulipata failure to create a new high for the first time, failure to create a new high for the second time. Kwa hiyo this is very clean indication kwamba price lazima iwe na safari kidogo ya kushuka chini, then ndio tuweze kuendelea na correction na kuendelea na bearish move yetu, au hata kuendelea na bearish move bila kupata a bigger retracement depending na market ita move vipi. Baada ya hapo tutaenda kwenye monthly time frame, ambapo kwenye monthly time frame tunaona tuna another new diminution ambayo tutaimark sababu ni more potential compared na ile ambayo tulimark kule kwenye time frame ya juu. Kwa hiyo tutaimark tena hapo. Lakini huku pia kwenye hii higher time frame kile ambacho tunakiona ni kwamba market haikufanikiwa pia ku break below. Hii candle hatuwezi kuconfirm kwamba ime break, sababu ili kuconfirm ni mpaka pale ambapo itakuwa imesha close.
Unaweza kuona candle iko hivi na bado ikaja kufunga huku juu kabisa. Baada ya hapo tunaenda kwenye 2 weeks time frame. 2 weeks time frame information zinakuwa added kwamba hapa inaonyesha sasa tumepata candle closure below, kwamba hii 2 weeks time frame inatuonyesha bearish move, lakini pia tuna hii level hapa ambayo ilikuwa ni break of structure, kwamba tulipata higher high, higher low, higher high, tukapata break na price ilikuja kutesti hapo tukapata this very big bearish move. Na hapa kwenye hii 2 weeks tukipata 2 weeks candle closure, hapo tutakuwa tumepata diminution kama itaweza kucover the price reaction. Kwa hiyo tutaitake into consideration, lakini isipoweza kucover the price reaction, hiyo tutaachana nayo kwa sababu price reaction hapo inakuwa ni more powerful. Lakini kitu tunakiona hapa ni kwamba tuna very very important level hii ambayo nimeimark hapa, level of diminution, lakini pia ilikuwa na market gap kama unavyoona. Kwa hiyo hiyo ni very very important, na hapa tunaona kabisa kwamba hii price action yote ambayo ilikuwepo hapa ni a single impulse. Hii price reaction yote ambayo iko hapa ni a single correction, na hapa tumepata impulse. Kwa hiyo expectation zetu ni correction. Kama expectation zetu ni correction, hii movement hapa ni just an internal structure, lakini internal structure ya weekly time frame tunaifanyia consideration kwa sababu ni internal structure ambayo itakuja kutupa either small retracement, na kama tunavyojua small retracement ya weekly time frame kwenye 4 hour ni just a general trend. Kwa hiyo tutakuja kuitrade, lakini pia tunaweza kupata correction mpaka hapa tukapata bearish move. Kitu kikubwa ambacho tunajua kwa sababu hiki ni kitu cha kuavoid kwenye hii aina ya trade ni kutafuta bearish move based on this price action hapo. After that tutaenda kwenye 3 days time frame. Hii ni step by step tunaanza kuona vitu kwenye hii 3 days time frame. Tunaona kwamba hapa kuna level ambayo price imekuja kutesti, lakini at the same time tuna hii price reaction hapa ambayo inaonyesha kama kuna sehemu tulifika, then buyers wakaingia impulsively. Sasa on this scenario hapa najua mtu yote akiangalia anaweza kuona selling opportunity, lakini katika jicho la ndani zaidi hapa mtu anaona kwamba candle zilizotokea hapa zote ni candle ambazo zinaashiria correction. Sasa hapa kwenye hii video ni ya top down, sasa kaanza kukufundisha kwamba candle ipi na candle ipi ukiiona unaashiria kwamba ni starting of the bigger correction. Yaani kwa mfano kama hapa, baada tu ya kuona these candles, mtu unajua what is next in this bigger correction. Kwa hiyo hata hapa the same, baada tu ya kuona these candles najua what is next ni kuweza kupata bigger correction. Hivyo tunaenda kwenye daily time frame, ambapo daily time frame kila kitu ni the same. Kitu ambacho napendaga sana ukifanya kwenye hizi higher time frame zote, hapa sijakifanya ili kuokoa muda, ni kumark series of lower lows. Na ukiangalia chati zangu zote ambazo tunaposti pale Instagram, chati zote ambazo huwa tunafanya kwenye trades recap, baadhi tunashare snippets ili uweze kujifunza vitu kwenye social media zetu, utaweza kuona kuna hivi the series of lower lows na lower highs ambazo nazimark kutumia hizi round. Na hizi series of lower lows and lower highs huwa napenda sana kuzimark ili nikija kufungua chati yangu baada ya wiki, baada ya siku 3, 4, 5, muda wote niwe naweza kujua kabisa kwamba true highs na true lows ni zipi, na level nyingine ambazo nitaziona ambazo ni highs na lows lakini sio true highs, sio true lows, niweze kuziignore, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kama hapa nakuwa najua kabisa kwamba okay, tumetest hii level, tumefail to break, lakini chances ni kupata one big correction hapa hivi ambayo itanifanya mimi niweze kuchukua opportunity. Sasa up to this level hapa nakuwa nimeshafahamu kabisa kwamba nikipata confirmation ya bullish, hiyo itakuwa ni very short term bullish move ambayo nitaitrade as counter trend, na nakuwa tayari na list of confirmations ambayo naziangalia ili niweze kupata hiyo bullish counter trend, lakini najua main trend itakuwa ni bearish. Lakini pia nikisema main trend ni bearish, namaanisha kwamba main trend hii ambayo tupo nayo hapa kwenye daily time frame, sababu kule kwenye higher time frame tumeshaona general move. Nikiwa nasema hivyo namaanisha kwamba tunaweza kupata movement hapa tukapata movement ambayo inatupa bigger correction mpaka kwenye maeneo yetu haya ya diminution na break of structure, na baada ya kufika kwenye hayo maeneo tukaanza kupata bearish move ambayo sasa kwa hapa ndio general direction yetu. Ila hii bearish move sio bearish move ya kwamba long term tunaelekea bearish.
Tuna hii level yetu hapa chini ambayo ni level tumeipata kutokea kwenye time frame za juu kabisa. Kwa hiyo hii level itakuwa ndo our first target. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye hii level, ni level ambayo tumeiona kuanzia kule kwenye FXM server, itakuwa sasa tuna expectation na tunaanza ku forecast kupata movement ambayo ni ya bullish long term, bullish ambayo italast kwa miaka na miaka na miaka. Kwa hiyo inakuwa ni kitu hicho, tunakuwa na hivi vitu ambavyo tunavitake into consideration na tunajua tukifika wapi tutachukua entry ya kuelekea wapi, tukipata kitu gani tutapata entry ya kuelekea kwenye direction gani. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa high time frame zetu, na kama una categorize time frame katika sehemu tatu, labda una na medium, hapa itakuwa mwisho wa medium time frame zetu. Kwa hiyo tunaanza kwenda kwenye low time frame. Low time frame hatuwezi tena kutafuta directional bias. Low time frame hatuendi tena kutafuta areas za sisi kuchukua trades. Low time frame tunaenda kutafuta entry criteria. Tunaenda kuangalia kitu gani na kitu gani. Tunaenda kuangalia vile vitu ambavyo vikifikiwa ndio tutachukua trade, vitu ambavyo endapo havitotokea hatutochukua trade, vitu ambavyo vikitokea hatuwezi kuchukua trade. Kwa hiyo hivyo tutaenda 12 hours, tatoka hapo tutaenda 6 hours, tatoka hapo tutaenda 4 hour na tutashuka even more low time frame tuweze kupata entries depend na entry models ambazo unaziangalia. Of course even entry model ni another whole video ya lisali moja au mawili, ili tuweze kukuelezea entry model moja baada ya entry model nyingine, na tuweze kupa mifano ya kutosha ambayo utaitumia na itabadilisha trading career yako. Kama umeangalia video hii mpaka hapa, naamini ni kwamba kuna manufaa makubwa sana unayapata. Kwa hiyo usisahau kulike, kucomment your views kama una swali lolote, una kitu chochote ambacho ungependa kushare na sisi, au unaweza kutuambia impact gani umeipata kwenye hii video. Kwa wewe kucomment kwenye hii video itasaidia YouTube waweze kuipush hii video ifikie watazamaji wengi zaidi, na wao waweze kupata the same impact ambayo wewe umeipata. Lakini pia usije ukasahau kabisa kusubscribe na kuturn on notification ili usiweze kumiss next video. Na before sijakuaga, nikupe 4 quick tips. Kitu cha kwanza kusema unafanya top down analysis, baada ya kujua general trend ni ipi, time frame gani inaelekea wapi, make sure una trade on the direction of the market, especially kama bado haujawa consistent and profitable trader. Usianze kutrade hizi counter trends, hizi movement za pips 20, 30, 40. Trade on the general direction of the market kiasi kwamba hata kama kuna wakati utakuwa wrong, basi unaweza ukawa wrong na price bado ikaenda kwenye direction yako for 100 pips, 200 pips na ukaweza kunufaika. Lakini pia ni kwamba existing trend ina 80% chance za kuendelea. Sasa kwa nini mara zote huwa unaangalia reversals, huwa unatafuta sehemu ambapo price inageukia? Tafuta sehemu ambapo join hiyo price inakoelekea. Kuwa na set of criteria ambazo zitakuwezesha kujoin existing trends. Utapata matokeo chanya sana kwenye trading career yako, utapata matokeo chanya sana kwenye trades zako kwa kufanya hivyo. Tips namba 2, make sure chart iliacha information gani on the left side kabla hauja trade on the right side. Kabla hauja trade kwenye hii recently market condition, haujafanya maamuzi ya pesa yako ambayo ni based on this recently market condition, angalia left side price ilikuachia information gani. Hii ni muhimu sana. Na ukiwa unaangalia price ilikuachia information gani, lazima uwe na list of informations ambazo una expect kuziona. Sio unaenda kwenye market huku ukiwa haujui kitu gani hasa unatakiwa uweze kwenda kukiona. Na tips namba 3 ni kuweza kuelewa zaidi psychology of the market trend na kuweza kuelewa kwamba kila time frame ina trend yake. Tunaweza tukawa tuko bullish kwenye 4 hour time frame, lakini tukawa bearish kwenye daily time frame. Tunaweza tukawa bullish kwenye 1 hour time frame, lakini tukawa bearish kwenye weekly time frame. Kwa lazima ujue namna ya kudance na kila time frame. Lazima ujue price action in and out. Ujue tukiwa bullish kwenye 1 hour time frame, bearish kwenye weekly time frame, natakiwa nifanye kitu gani? Nikiwa bullish kwenye weekly time frame, nikawa bearish kwenye 4 hour time frame, natakiwa ni react vipi? Ila kama haujui, una expect kukutana na scenario ndio ufanye maamuzi, trading itakuwa ni ngumu sana kwako. Lazima ujue kitu gani unakiangalia kabla haujaenda kukitafuta. Then kitu cha mwisho ambacho nataka nikuache nacho cha muhimu sana, Ukiwa na areas of concentration, kuwa na strong confirmations. Kama hautokuwa na strong confirmation, jiandae collect losses nyingi. Zipo confirmations ambazo zina work lakini ni very weak, kiasi kwamba utajikuta kila area ya confirmation, especially ya higher time frame, inakupa confirmation unazozitaka, lakini at the end of the day unaishia kupata losses. Unafika kwenye area ya higher time frame inakuonyesha bearish indication, market inaenda bullish. Unafika kwenye area ya higher time frame inakuonyesha bullish indication, market inaenda bearish. Kwa hiyo hivyo, na hiyo yote ni kwa sababu nishaelezea hii kwamba tukipata a single bearish candle ya weekly, there is no way tutashindwa kupata confirmations za break of structure, confirmations za hivyo vitu vyote ambavyo unaviangalia, imbalances na all this other stuff ambazo utazitaka kuziona. Kwa hiyo ukizipata, market itakusaliti. Kwa sababu gani? Kwa sababu a single bearish candle kwenye weekly time frame haimaanishi tunaanzisha bearish trend. Ndio maana ukienda kuangalia any bullish trend, lazima uone kwamba sio consistently series of bullish candles tu, pia kuna bearish candle. Na hizo bearish candle ukiziona ni kwamba zina call a lot of people to the wrong direction of the market. Na hii call a lot of people to the wrong direction of the market, hapa ndo lazima uinvest muda wako kwenye kuelewa mass psychology, uweze kuelewa kwamba kutokana na hii price action inavyoonekana, watu wengi watakuwa wanafanya maamuzi gani. Kutokana na hii price action inavyoonekana, mtu ambaye ana trade ICT, mtu ambaye ana trade SMC, mtu ambaye ana trade support and resistance, mtu ambaye ana trade supply and demand, mtu ambaye ana trade hivi vile hivi, atakuwa anafikiria hivi. Lakini mimi nataka kuwa against 90% of traders ambao wanapoteza pesa zao sokoni, basi nitabidi ni react hivi. Na hiyo pia ndio mojawapo ya sababu kwa nini ni muhimu sana wakati unajenga msingi wa trading, namaanisha solid trading foundation, ni lazima upate sehemu ambapo utaweza kujifunza kwamba hizi ni basic namna ambavyo watu wanafikiria kuhusu market, lakini hivi ndio ambavyo wewe inabidi ukafikirie kuhusu market, hivi ndio namna ambavyo inabidi ukafikirie kuhusu price movement kwenye soko. Then baada ya kukupa hizi very important quick tips ambazo naamini utaenda kuzifanyia kazi, niseme see you into the next video.